Sumbua jamani. Wengine wanaenda Ulaya, sisi tangu tuko Luani mpaka leo tunateseka tu makambi. Benye bako na kuya mbele wanaenda nyuma yetu, wanaenda banyura hivi wanatuacha mu bandugu. Tulifanya nini? Acha kwanza niende pale, naweza pata lakini msaada, kwa sababu leo hata ya kununua Chinese sina wandugu. Naona huyu baba anapendeza kweli, nilishamsahau. Yo, kama nikimsalimia ataitika. Yo, mimi mwenyewe sakame yangu ni hii, na huyu mwenyewe anapendeza hivi jamani. Yo. Jambo papa.
Jambo jambo mama yangu, habari?
Ndiyo baba. Mzuri.
Uko mzima?
Ndiyo baba, tuko wazima.
Asante sana. Nikusaidie nini?
Niko kama vile nakufananisha.
Na nani?
Papa mmoja alikuwa anaitwa Mshombe.
Oh, Mshombe.
Ndiyo.
Ah, ni mie?
Ni wewe?
Ndiyo.
Mbona unakuwa siku nyingi kabisa unaniona hapa lakini haukutaka kunisemesha je sababu ya hii hali yangu?
Unaona jinsi napendeza?
Naona papa.
Unaona jinsi niko?
Ndiyo.
Nilitoka Amerika. Ndiyo.
Ulitoka Amerika?
Na jinsi nilitoka Amerika, nikuambie siri.
Ndiyo baba.
Nilikuja na kanisa ya mpya.
Ulitosha kanisa Amerika ukaileta?
Nilikuja na makaratasi.
Makaratasi.
Je, ungali unaingia Bethsaida?
Ndiyo baba, pale pale.
Ungali unatembea chini sasa nyengelele kila siku.
Ningetembelea yulu sasa.
Nataka nikubadilishie maisha.
Unibadilishie baba?
Ndiyo.
Kumbe unajua badilisha maisha ya mwanadamu.
Ndaibadilisha maisha yako.
Kweli?
Nilikuja na kanisa.
Ndiyo.
Kanisa yangu. Mwanaume na mwanaume kuoana sio shida.
Yesu.
Mwanamke na mwanamke kuoana sio shida. Kuoa wanawake wawili sio shida.
Yo, huruma sana.
Kukunywa pombe sio shida.
Ah, Papa Mshombe. Mbona kwa hizo sharti zako sitaweza?
Utakubali kufa maskini?
Ni afadhali nibaki jinsi nilivyo.
Ondoka, utakufa na umaskini wako.
Siwezi kufa umaskini, ninaye Yesu mzima.
Ondoka, utakufa na umaskini wako.
Siwezi kufa umaskini.
Utakufa maskini, ondoka.
Yo,
Utakufa maskini yako. Ondoka, utakufa na umaskini.
ole wako sana. Tuwe macho, oh, wa Kristo. Tuwe macho, oh, wa Kristo. Tuwe macho. Shetani sasa amejiandaa kwa kutega Wakristo.
Makanisa,
Kanisa limeingiliwa na vita vya kiroho. Mafundisho ya kigeni sasa yameingia. Watu wanapingana na maandiko matakatifu. Watu wanapingana na maandiko matakatifu. Kanisa limejiandaa kwa kutega Wakristo.
makanisa,
Kanisa limeingiliwa na vita vya kiroho. Mafundisho ya kigeni sasa yameingia. Watu wanapingana na maandiko matakatifu. Watu wanapingana na maandiko matakatifu.
madhehebu mbalimbali yamezuka ulimwenguni. Ndugu, uwe macho, kwa sababu ya hali ya maisha kuwa ngumu. Wengi huvutwa kwa kutaka misaada, wayahama madhehebu wakitafuta vyeo, wamekuwa Wakristo wa tumbo.
Kweli. Aha.
Oh,